Lakini kwa sababu ni muumini wa imani, ni mshiriki wa kanisa, ni muhitaji, huyo ulimchukulia katika kanisa lile la mitume, waliwachukulia kama ndugu zao zaidi ya ndugu wa damu. Maumivu aliyoyapata mshiriki mmoja yalikuwa ni maumivu ya kanisa zima. Uhitaji aliyopata mtu mmoja, hakuna furaha iliyoonekana kwa wenzake. Yesu alijivunia kuwa na kanisa la jinsi hiyo. Alipokuwa akiliona kanisa likiwa hivyo, mitume nao walivyoliona kanisa likiwa hivyo, walitiwa nguvu, walienda huku na kule, japokuwa mazingira yalikuwa magumu, walipingwa na Wayahudi, waliwekwa gerezani, walipigwa, walifanywaje, lakini wakikumbuka nyumbani, upendo uliokuwepo. Ninajua simu hazikuwepo, lakini walikuwa na njia za mawasiliano. Walipouliza, jamani, kukoje? Tunawaombea. Kanisa zima lilikuwa likiomba. Watendakazi wako kazini. Jamani, huko kanisani kukoje? Huku ni amani tupu. Wakasema sasa, kwa sababu waumini wameongezeka sana na sisi tunatiwa moyo kwenda kuhubiri, nani atawahudumia hawa? Jamani, hebu tuongeze hii safu ya uongozi ili wengine waweze kubaki kuwahudumia hawa, tusije kwenda kuwaleta wengine, muda huo washiriki wetu wanapata shida. Wakachagua mashemasi, watu waliojawa na Roho wa Mungu, watu waliokuwa na upendo wa hali ya juu, wakawaweka katika ile kazi. Wakati mitume wanaenda kuvuna, wanaenda kutafuta kondoo wengine ili kuwaleta. Kazi ya mashemasi ni kuhakikisha hakuna anayelia, hakuna anayeteseka, hakuna anayepata shida kanisani. Kristo akajivunia sana kuwa na kanisa la jinsi hii. Lakini safari ikiwa inaendelea, hatimaye Yesu akaona ule upendo ukianza kupungua, kupungua, kupungua. Nini kilisababisha kanisa la mitume likafikia hali ya kukosa upendo wa kwanza? Nabii Ellen G. White alionyeshwa kile kilichosababisha kanisa la mitume likatoka kwenye upendo wa kwanza likaja kuwa kanisa la kulaumiwa na Kristo. Nini kilisababisha? Roho ya Unabii, kitabu kile cha kutayarisha njia au Nuru Safarini, nitawaambia kurasa zote, tutafuatilia na tutasoma. Kutayarisha njia ni sura ya 4, lakini pia Nuru Safarini nayo ni sura ile ile ya 4. Kutayarisha njia ni ukurasa wa 60 aya ya 2, lakini katika Nuru Safarini ni ukurasa wa 54 aya ya 2. Kama una vitabu hivi utafungua uone, kila mtu sasa ataona. Kama nina Nuru Safarini, andika huo ukurasa wa 54 aya ya 2. Kama unakutayarisha njia sehemu ya kwanza, andika ukurasa wa 60 aya ya 2. Swali, nini kilichosababisha ule upendo wa kwanza uliokuwepo kwenye kanisa la mitume tuliouona, ambao ulisababisha watu wakauza mali, wakauza viwanja, wakauza mashamba, wakauza nyumba, wakawaletea waumini waliokuwa na uhitaji? Nini kilisababisha hali hiyo ikapotea? Nabii akaonyeshwa hadi wito wa Kristo unawaambia watubu, warudi waangalie upendo ule wa kwanza. Soma msomaji.
Ni ukurasa wa 54 katika aya yake ya pili.
Inaanza lakini
Neno la Mungu linasema, lakini wale Wakristo wa kwanza wakaanza kutafutana makosa.
Ndugu zangu, naomba msikilize vizuri, tusisinzie. Tuwe makini hapa sasa.
Nasema kutayarisha njia sehemu ya
Ni sura ya 4. Kurasa wa 60.
Kwa yale maneno yaliyokolezwa wino.
Umoja na Kristo na umoja baina yetu ndio usalama wetu. Si maneno hayo yanaingiliana?
Umoja na Kristo na sisi kwa sisi.
Itakuwa ni hiyo hiyo.
Angalia.
Ni hiyo hiyo na sisi kwa sisi baina yetu.
Haya. Chanzo cha anguko hili kubwa la kukosa upendo ilianza hivi. Kuanza kwake kulikuwa hivi, nabii akaonyeshwa.
So
Lakini wale Wakristo wa kwanza wakaanza kutafutana makosa.
roho hiyo haikuwepo wakati wanaanza. Wale Wakristo wa kwanza sasa, baada ya mitume kufa, baada ya wale wazoefu wa imani kufa, walipokuja watoto wao na waumini wapya, ule upendo ukaanza kupotea. Ulianza kupoteaje? Nabii anasema waumini walianza kutafutana nini?
Makosa.
Makosa. Hivi Peter kafanyaje jambo hili? Hivi Peter kweli hivi alivyofanya? Ameshindwa kujiongeza kabisa. Hamna bana, amekosea. We unaonaje? Ah, fai kabisa. Waumini wale wa kwanza wakaanza kutafutana makosa.
Kwa kutumia muda wao katika kukosoana,
Wakatumia muda wao badala ya kupongezana, kusaidiana, wakaanza kukosoana. Huyu yuko hivi, fulani yuko hivi, fulani amevaa hivi, fulani hajatimiza hivi, fulani mbona yuko hivi, muonekano wake. Wakaanza kutumia muda wao mwingi katika kukosoana.
kutoa nafasi kwa lawama zisizo na huruma.
Wakaanza kutoa nafasi kwa lawama zisizokuwa na nini, ule undugu. Sasa huyu ni ndugu yangu, nitamsemaje? Akaanza kumlaumu mwenzake, bara kumwendea na kumwombea, hata kufunga kwa ajili yake, aidha amekosea. Wakatoa nafasi ya lawama, lakini lawama zile hazikuwa na huruma ndani yake, ilikuwa ni kuraruana. Upendo umeondoka. Aliyokuwa ndugu sasa ameonekana kama adui. Akikosea kidogo, we unajua ni makusudi, kumuhurumia hakupo. Wakatoa nafasi kwa lawama zisizokuwa na huruma.
Wakashindwa kumwona Mwokozi.
Wakashindwa kumwona Mwokozi.
Wakashindwa kumwona Mwokozi na upendo mkuu aliokuwa amewafunulia wenye dhambi.
Ule upendo aliokuwa amewafunulia wenye dhambi walishindwa kuona, wakaupoteza, wakaanza kutafuta makosa. Hivi fulani ukoje? Unatafuta makosa yake, mazuri hutaki kujua, hutaki kuyafuatilia, unatafuta tu mapungufu, shida alizo nazo.
Wakawa wakali zaidi.
Wakawa wakali zaidi.
Wakawa wakali zaidi kwa habari za kawaida za matendo ya dini ya nje.
Dini ya nje, mambo yale madogo madogo. Wakawa wakali zaidi, wakawa pilipili waumini. Yaani ikionekana umekosea kidogo, lawama itakayokuja utasema Sabato ijayo sitarudi. Huyu ni ndugu yangu ananinenea hivi. Mbona lilikuwa ni jambo tu la kuja na kuniambia? Mbona hadi ameenda kunikalia kikao? Mbona hadi ameenda kunisema? Mbona jambo tu lilikuwa la kawaida la kuzungumza? Wakawa wakali zaidi kwa matendo ya dini yale ya kawaida kabisa.
Hasa juu ya kanuni za imani.
Hasa juu ya kanuni za nini? Hey, kanuni za imani. Yaani muda wote wewe hujaongoka. Yaani somo limefundishwa miezi miwili mitatu, bado uko vile vile. Hapo inabidi tuchore nini? Mstari. Haiwezekani tukatembea pamoja. Hasa mambo ya imani. Haiwezekani. Hivi ni fungu gani? Hiyo ni Mika 3 au ni ile watu wawili hawezi kutembea pamoja? Amos 3. Sijui sana na hisi lilipata nguvu. Maana siku hizi linapendwa sana hilo fungu. Watu wengi wanalipenda. Kuhusiana na mambo ya imani, watu walishindwa kuvumiliana kwamba yule roho aliyenisaidia nikafahamu mimi mapema, yawezekana ratiba yake kwa ndugu yangu haijafika. Labda hili jambo nalo ni la kuliendea taratibu, maana.